Yes, ndugu zangu karibuni sana, karibuni sana kote ambako mko nasikiza Baraka1 TV. Na wasalimia pesere wote ya Baraka Lonja pale. Amjambo sana wazee. Mambo ni sawa kule. Hoya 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 hoya. Big up sana kwa bwana Pichen, chief in charge pale. Na brigadier nani Serge? Yeah, Serge. Na wote pale nawasalimia sana. Big up sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiza Baraka1 TV, King Sele, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Afrika Kusini. Big up sana kwa Ejide Kizenga Tembele. Big up sana kwa Kizabe Ayeba, da Irene, da Feza, da Asha, da Letitia. Big up sana kwa Kis Kandeke. Na pia sijamsahau wa Sokulu Ayeba, pia Mashaka Yamba pia na Asani Ramadhan. Na wote Biondo Kilamba Mawe mzee wa state ya Maine. Sijasahau pia Didone Butoto, Kasoshi pia wote sijawasahau ndugu zangu. Sasa ndugu zangu, kesi ya Kabila inapamba moto. Inapamba moto, Ministère Public imeleta madecision. Hapa sasa ndo tunaona madecision zenye ziko ferme za Ministère Public. Unaona? Hapa ndo tunasema kule, voilà, ile hapa ni sawa. Mambo mengi, ma revelation zimekuya za mingi sana. Kumbe basoda bamoya, sio bamoya, basoda ya FARDC ba huku kwetu huku Est, mishahara yao inatokaga Rwanda. Yaani franga zinatoka huku zinaingia Rwanda, kisha ndo zinakuja kuwapokeza. Kabila, Kanambe huyo. Lubumbashi, Lubumbashi kilichoangusha Goma na Bukavu, wapelelezi kutoka Rwanda wanajifanya Wamasai, wale wadada wenye wao wanajiuza, wanajifanya bamalaya, bale bote ni ba M23. Bukavu tulibaona hapa Bukavu. Tuwa tunaingia muma bistro, muma bari kwenda kupata kinywaji kidogo cha baridi, sio pombe lakini soda, sisi tunakunywa soda. Huko unaona wanawake warembo wa Kitusi. Unasema mtoto mkali huyu wa Kitusi. Kumbe ni mpelelezi. Leo biko na mabunduki mu Bukavu na Mgoma. Ni ba M23. Na ndo haba haba sasa leo hii biko Lubumbashi. Tozoloba. Na kolobela yango lelo. Lelo na kupasula. Tokoyoka na kaka. United States yataka Umoja wa Mataifa kuweza kuitisha kikao cha dharura kujadili mauaji ambayo yako yanafanywa na M23. Lusha nayo pia ya wataka vijana leo. Leo hivi tuko duze. Leo tuko duze ile saizi. Kwa hiyo vijana wote mubarabara kuandamana. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, ni ndugu yenu hapa, the one and only town DJ PM, niko nakurushia haya matangazo. Nashukuru sana kwa wote ambao wako wana support Baraka1 TV na wote ambao wanaungana na sisi katika kila hatua. Ni jambo la heri. Binafsi nashukuru sana. Na nasema big up na nawapeni heko, na tuendelee kuwa pamoja kwa sababu hili swala ni swala nzito sana ambalo tunatakiwa tuwe tunalijadili. Unajua sio black kurusha matangazo hivi kila siku. Lakini nashukuru sana, support yenu ni kubwa sana. Yeah. Support yenu ni kubwa sana. Tuko tunazidi kusonga mbele. Na tunaposonga mbele ndio pia tunapata motisha ya kutosha. Na tuanze na hili swala la Hippolyte Kanambe. Ministère Public imeleta maushahidi ya mingi sana juu ya Hippolyte Kanambe. Kesi yake inaenda inajivunduza. Unaona? Mauaji yenye ilikuwa inafanyika, maunyanyasaji, mauporaji, vitu vingi vingi tu ambavyo ni vya kishenzi vilikuwa vinafanywa na huyu bwana. Ministère Public imeweza kuwa na viweka wazi. Kuna watu wengine ambao waliuliwa Rwanda, Kigali, wanakuja wanatupwa Kongo. Vyote hivyo vinafanyika chini ya utawala wa nani? Chini ya utawala wa bwana Hippolyte Kanambe. Sasa Ministère Public imeweza kuitaka mahakama ipige hukumu. Sawa, kwanza anabidi alipe 24 milliards de dollars ya kudedomager RDC.
Na atahukumiwa kama espion. Unaona? Hahukumiwi kama Kongole, anahukumiwa kama espion, shushushu, mpelelezi wa Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ina maana kwamba na uraia wake hana uraia wa RDC. Sio kama tuko tunaelewana pale. Hii ndio kesi ya Hippolyte Kanambe. Sasa niko nashangaa kuona watu wenye wako na soutenir mtu kama huyu. Bwana mhukumu kama espion, mpelelezi wa DRC na sio raia wa DRC. Alipe 34 miliari. Iko na utajiri wa 16 miliardi dollars. Mbo hiyo ndio yenye inajulikana, ma 16 miliari hivi, ma 16. Zingine zenye hazijulikani hivyo hatujui. Donc tukiestime sasa na bwizi yake yote juu, pesa yake za mingi anazitiaga mubatu. Na utamdhulumu baba. Kanambe anakupatia mabiliari, anakuambia sherehe hii pale. Banatia mjina yako. Lakini zinaingia mkonte yake nyingine. Unaona, sorry bwana. Zinaingia mkonte yake. Ministeri Publique inasema tena mauaji ambayo huyu bwana aliyafanya, makosa yote ambayo huyu bwana aliyafanya, kuongoza nchi miaka 18 na sio raia wa nchi hii, ni kosa kubwa la kijinai na linahitaji hukumu ambayo itakuwa ni exemplaire, hukumu ya mfano ya kuigwa, kwamba isitokeage mtu mwingine ndani ya nchi hii akafanya manyanga na akabakia kuishi. Ndio ile mimi nilikuwa nasema kwamba unaweza kufanya jambo leo ukajiona huko dume kidume mbabe, lakini baada ya miaka yatakufuata. Na ndio maana Biblia ikasema kwamba malipo ni hapa hapa chini ya jua. Ni Biblia ama ni misemo ya wahenga hii? Tusitie confusion kati ya Biblia na misemo ya wahenga. Malipo ni chini ya jua, na auai kwa panga basi naye atauawa kwa panga vile vile. Agano la Kale hilo, sheria ya Musa, ukitoboa mtu jicho na wewe unatobolewa jicho. Unaona? Ile mambo ndio iko inaendelea kesi ya Hippolyte Kanambe. Kwa hiyo hii huu ni ushindi mkubwa wa Kongomani. Ni ushindi kwa wale wote wataka haki. Ni ushindi kwa RDC. Sababu leo nchi ikichukua ile 24 miliari kutoka muposhe ya Hippolyte Kanambe, wale kama watu watafaidika sana na tutafanya mambo ya maana sana. Manyumba zake, magari yake, mashamba, mavitu vyote vitaingia mu mikono ya serikali. Na mimi kuna wakati nisemaga juu ya hii makingakati. Kingakati itakuwa ni fasi ya leta. Itakuwa ni zoo ya leta. Batu watakuwa wanaenda visiter pale, franga zinaingia mu trésor public. Na ile ni jambo la maana sana. Makashamata vile vyote vya Kanambe vinakuwa ni vyetu. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu wa Kongomani, tuwape kwanza ministère public heko, ni ushindi mkubwa. Tuchukue swala la Lubumbashi. Lubumbashi iko muhatari kwa sababu Wamasai wanaonekana kuzunguka sana vitu vyenye havikukuwaka tena ni zamani. Unaona? Mtu kuna na viatu kama ni 20, kisa alisema ndugu yetu hapa asubuhi. Viatu kama ni 20. $5, $5. Mimi napanga motel ya $20, 25, $15, 10 par jour. Na iko motel par jour na anajua nini basi kupanga hata ka chambrette kamoja. Me motel zile franga unazitoa wapi? Na mie maisha ya Masai naijua. Bamasai mimi nimekaa Dar es Salaam miaka mingi, nimekaa Nairobi miaka mingi, nimekaa Arusha kwao na Bamasai kwenye miaka mingi. Na wajua Wamasai mzuri ni bamasikini banjala moya ya ile juu. Masai hawezi kaa motel iko nalipa $10, $20 mkongo kila siku na survive jamais. Hawa watu ni bakomplisi ya M23 na hawa ni ba Kenya. Unaona? Wamasai wa Kenya. Ruto iko naingiza ba KDF.
Armée Kenyan. Unaona? Ile ndio iko naingia sasa, manaingia kupitia njia ya Bamasai. Bapelelezi biko mle ndani, biko na jazana Lubumbashi. Goma ilianguka juu Bamasai kuwa mingi. Leo Bamasai Mgoma hawaonekani tena. Batuta Goma, bo mtuambie, eske Goma mko naona na Bamasai? Bukavu hivyo hivyo. Wadada wale warembo warembo kwenye mabaa, kwenye ma night club. Wale wa malaya malaya wale. Wale ndio walikuwa ni wapelelezi. Leo ndio biko na bunduki mu M23. Kwa hiyo tujifunze kutokana na makosa yenye tuko tunafanya. Makosa tulifanya Goma na Bukavu bisijirudie. Sehemu ya kuko banamuke ba malaya. Sawa? Ni Banyarwanda, Barwandese, kisha banajifanya kuwa ni Watanzania. Univo ya wapi? Ya Lubumbashi. Na utaona tu wazee bazima biko wanaenda kula sema Watanzania hapana kwa watoto. Mkwenda angalia bafie ya Kitanzania na Kinyarwanda, utawatofautisha tu. Unaona? Watanzania na Wanyarwanda utawatofautisha tu sana, sababu mimi nawajua wote na wote tunawajua. Na sasa nitafanya nimeongea na ndugu zangu ambao wako Lubumbashi, tupate video za kule za wale jamaa wale wadada wenye wako wanajuza, kisha sasa tuangalie, je, hawa ni Watanzania ama hawa ni Wanyarwanda? Nafikiri ndugu zangu wa Lubumbashi tuko tunasikiza vizuri sana, tupate video ya hayo maeneo. Maeneo yote ambako wadada wanapatikana imeweza kusikilika, wako sehemu njia, kama unaenda Likasi kuna sehemu pale wako wanajiuza. Kwa hiyo serikali ya mkoa wa Lubumbashi unatakiwa kuweza kushughulikia hili swala. Na hapa namuona deja mon general Eddy Kapend. Na olo baboy bande ngai. Bana basi bautaki Rwanda banajifanya kuwa ni Batanzanien, bazaka kana kati ya Lubumbashi, baosala kindumba. Bango nde ba espion ya Rwanda. Baosala même façon oyo basalaki na Goma na Bukavu. Baoteka masanga na mabar, ma bistro, ma night club, ma club de na kama $5 ni apesi biloko tu olingi.
Nuit.
Non, uvande na ye bosololi kaka azo nde espionner yo. Azo baloba na yo, azo ba tactique ba plat tout ça, aotinda yango na Rwanda. Donc de même stratégie, tomiyokana, des mêmes choses qu'ils ont fait à Bukavu et Goma, ce sont des mêmes choses encore qu'elles sont en train de faire à Lubumbashi. Bazo séduire bandeko na biso, ba soldat, ba homme politique, ba nani, ba homme d'affaires, kaka bazo espionner nde Lubumbashi. Ndio maana uko nasikia Lubumbashi ke bato baza mingi ba étranger, donc Lubumbashi eza nayebi te, nayebi te. Donc Lubumbashi ekomi poubelle ya ba étranger. Mutu na mutu aye na ye a s'installer na Lubumbashi. Sans inquiétude. Moto oyo ako surveiller aza te. Donc kila mtu yuko na mafere yake. Donc comme ça. Sikoyo ba autorité locale bosala ba effort. Il faut kaka bosilisa makambo oyo. Bo arrêter ba Masai wana. Soki otiki bandumba na bango, ye kaka osile Masai, baza kaka bato ya nzamba.
Sai.
Bato moko ya bosoto bosoto comme ça. Ndio iko na kuya baovanda kaka masapato na bango ya $5 et tout ça, mais baovanda na mahotel moko ya cher. Moto azo payer $10, $15, $20 par jour na hotel, mais aoteka sapato na ye $5. Alors imagine-toi, pendant un mois na hotel azo payer $20, eza combien? Un mois. Et puis aoteka $5. Est-ce que vous réfléchir? Wana nde stratégie na bango. Goma ekweyaki na stratégie oyo, Bukavu ekweyaki na stratégie oyo, lelo kaka baza na Lubumbashi. Sikoyo ba autorité provinciale bosala tout bo surveiller bato oyo ba Masai na basi na bango bandumba wana baza kaka ba espion, baza bato ya Rwanda.
Na kwa kumalizia ni kwamba Amnesty USA yataka Umoja wa Mataifa kuweza kukutana kwa ajili ya kujadili haraka iwezekanavyo mauaji yenye iko inafanyika na M23 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na leo hii Lucha inawataka vijana kuingia barabarani kuandamana kwa ajili ya kupinga mauaji ambayo yako yanafanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa mchana huu, mengine tutakutana saa 9. Mimi ndio Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka1 TV.